Lakini kwenye mkoa wetu tuna changamoto mahususi ambazo kwa kweli kwa dhati ya moyo wangu niwapongeze sana Umoja wa Vijana pamoja na mwenyekiti wenu wa mkoa. Nimekuwa namsikia akizisema dhahiri. Tuna changamoto ya mimba za utotoni, changamoto ya lishe na changamoto ya ubakaji. Vitendo vya ubakaji ndani ya mkoa huu ni vikubwa sana. Na ukiangalia wabakaji wengi umri wao ni miaka 20 mpaka 35. Maana yake wako kwenye rika la kundi hili la umoja wa nini? Wa vijana. Na wanaobakwa ni watoto wadogo. Juzi amebakwa mtoto wa miaka 4. Unajiuliza, huyu mtu mwenye akili timamu anaenda kumchukua mtoto wa miaka 4 anamfanyia kitendo cha namna hiyo, ni mtu wa namna gani? Huyu ni mnyama na ni muuaji kama walivyo wauaji wengine. Kweli si kweli? Sisi ndio walinzi wa nchi hii. Haya matukio yanapotokea yanatokea kwenye mitaa ambayo tunatokea, si ndio? Tunafanya nini kuhakikisha tunakabiliana nayo? Amesema ya mimba za utotoni, na nikupongeze mwenyekiti, umesema niongeze na kundi la vijana kwenye kata. Tukiona kuna ndoa imetokea pale ya kijana, na nyinyi ni wasombe, na mimi ni mtiifu sana kwenye maelekezo ya namna hiyo. Kwa hiyo msipate shaka, na mimi nitajitahidi kuyatekeleza. Kesho msije mkasema mkuu wa mkoa kaibuka na lake. Si nimeelekezwa hapa hapa, mnasikia? Sasa mtu ukipewa ofa kama hii unaikataa. Subirini tukio litokee mahali afu mtaona nitachofanya. Lakini la lishe, huu mkoa ndio mkoa miongoni mwa Big Five Tanzania inayozalisha chakula kingi. Lakini pamoja na sifa ya kuzalisha chakula kingi, ndio mkoa unaoongoza kwa changamoto ya lishe kwa watoto, udumavu. Mtu yoyote ukienda kumwambia hii hesabu, anakuuliza mara mbili mbili, hivi unavyozungumza unamaanisha au unatania? Kama una chakula kingi alafu una changamoto ya lishe, tatizo ni nini? Nadhani tatizo ni la sisi wananchi wenyewe. Tumeshindwa kuamua na kudhamiria kuboresha lishe ya watoto wetu. Sasa kazi hiyo ni ya sisi. Sisi tunatoka kwenye nyumba ambazo humu ndani tumo kwenye changamoto ya lishe. Uongo ukweli? Tuna wajibu wa kwenda kusimamia lishe ya wadogo zetu, ya vijana waliopo kwenye nyumba zetu, ili lishe ikiwa bora tujenge kizazi chenye uwezo wa kufanya mambo makubwa kwa nchi yetu. Kiangalia tatizo la ubakaji nililolisema, unaona lina reflect na hili la lishe. Labda mtoto unakuta mpata udumavu toka mdogo, amefika mtu mzima hawezi hata kumwambia binti, bwana mimi natafuta mke. Matokeo yake anaanza kukadiria kadiria kutafuta watoto wadogo wasio na uwezo wa kujisemea. Ni lazima tutengeneze mazingira ya kuboresha lishe ili tusaidie kutengeneza na kurekebisha mambo mengi mbeleni.